Unaachaje kusafiri kishua? Simu ziite. Summer Luxury Coach, the best choice for travelers.
Leo ni siku muhimu kwangu na watoto wangu ambao mmewaona hao hapo. Hii ni nyumba yao. Tumetengeneza nyumba kama hizi ziko 6, lakini tumeanzia hapa kwa sababu hii iko karibia kuisha. Lakini kuna baadhi ya sehemu zingine nikiwa tayari pia nitawaiteni, mtakuja mtaona. Lakini hii ni ya kituo kimoja. Vituo vingine bado tunaendelea kutengeneza. Na tumefanya siku ya Krismasi kwa sababu siku ya Krismasi kila mtu yuko na familia yake nyumbani. Hawa hawana pa kwenda. Na kwenda kwao Mwenyezi Mungu amejalia leo waje kwenye sehemu yao. Ndio maana tumefanya chakula, tutakula na wao. Kuna michezo nimeweza kuwafungia hapo, na wenyewe wamekuwa na furaha kuweza kuona sehemu yao. Hii ni nyumba yao, sio yangu, yao. Umeelewa eh?
Pengine tungetamani kufahamu una vituo vingapi mpaka sasa hivi?
8.
8. Ambapo vina jumla ya watoto wangapi?
Sasa wameongezeka watoto wengine sasa hivi. Sasa hivi wamefika 800 na kitu.
800.
Kituo hichi unatamani wawe watoto wangapi?
100 tu ndio maximum. Kila kituo ni 100 100. Yani kila kituo unaona nyumba kama hii ni watoto 100 tu. Kwa hiyo kadri ya Mungu anavyonijalia naenda naongeza, naenda naongeza. Kwa sasa hivi nyumba zingine tumepanga nyumba kama 3, lakini zile zetu kabisa tumenunua. Lakini pamoja na kuwa tumenunua lakini bado ni ndogo. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa.
Na unasema familia ambazo ziko hapa Dar, watoto yatima wa kila mkoa kwa hapa Tanzania, mpango ukoje kwa watoto yatima wa mikoa mingine?
Si nilisema hata siku ile kwa miradi hayo. Kadri Mungu anavyonihifadhi nitazidi kwenda mpaka huko.
Pengine labda una mpango ambao unaufanya labda haujauweka wazi kwa watoto yatima mikoa mingine.
Nitafanya. Nitafanya. Yaani huo ni wajibu wangu. Siwezi kukimbia.
Kwa sasa hivi hakuna labda kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine wakiwa kwenye vituo vingine?
Tunawashika mkono. Kwa mfano kama juzi walitangaza wale Bongo 5 sijui. Tumeenda kupeleka msaada sisi. Tumepeleka magodoro, tumepeleka vitanda, tumepeleka vyakula, tumewanunulia nguo za sikukuu.
Kwenye daily routine yako unakutana na hawa watoto kwa muda gani?
Kila wiki.
Okay.
Kila Jumamosi. Lakini kila Jumamosi nawaita nyumbani kwangu. Sababu ni utaratibu tumejiwekea, tunakutana Jumamosi, tunasoma dua, tunakula pamoja, tunacheza nao kwangu, nyumbani kwangu.
Wote 800.
Wote, wote.
Na
Yote ni hivi. Yote ni hivi. Na hapo unaona hapo nyuma hapo. Hapo kuna puru yao inakuja kujengwa. Tulipopaki mabasi, yeah.
Na utaratibu wa kuwapata hawa watoto ukoje?
Serikali wanatafuta wenyewe, wanawapeleka kwenye vituo. Mimi sina kituo, sina. Kwa hiyo mtu anasema Saidi acha na kituo chake, mimi sina kituo. Ni mimi natafuta, itategemea Mungu ameniletea kiasi gani, lakini kadri wanavyokuja mimi nawachukua.
Nakuuliza hivyo kwa sababu ukipita kwenye mataa ya Ubungo pale na sehemu zingine kuna watoto wanaosha magari, kuna watoto ambao ukiwaangalia hawana makazi. Pengine kuna utaratibu unafanya kama Saidi Lugumi?
Tumejaribu sisi kuwachukua wao kuwapeleka kwenye vituo, wanakimbia. Hawa nawasomesha wote hawa. Hawa kuna watu wanasoma international school hapa. Na kuna wengine nimewapeleka Canada.
Okay.
Ndio.
Unatumia vigezo gani kuwabadilishia shule hawa wasome wapi?
Uwezo wao wanavyosoma.
Okay.
Changamoto kubwa kwenye kuwalea hawa watoto na nini ni ipi? Kwa sababu tunaona upande mzuri kwamba wanasoma na nini.
Kuwaweka sawa. Unajua unajaribu kumfanyia, unajua hakuna jambo gumu kama kumfanyia transfer mwanadamu. Yeah. It's very hard. Kwa hiyo kuna wakati tunabishana kwenda kusoma, yeye ameshazoea mambo ya street, mimi namlazimisha aende akasome. Yeah.
Kuna muda mwingine watoto wanahitaji kupata burudani, labda wasanii kuhudhuria ama wanakuja wasanii wenyewe
Wanacheza kabisa. Tena anawaleta nyumbani kwangu.
Wow, hiyo ni nzuri sana.
Kwangu kabisa.
Na hiyo inakuwa ni kwa muda gani kwenye mwaka?
Kwa sasa hivi hili jambo tunalifanya leo ni kubwa. Isingekuwa hivyo ungewakuta wasanii hapa. Na sio mara moja, wote tunawaita mara kwa mara.
Okay.
Na masuala ya discipline pamoja na kuumwa unadili nao vipi?
Unaona kuna ambulance imepaki na madaktari 8, daktari kabisa 8.
Okay.
Na kuna maafisa ujamii, afisa ya jamii kila kituo, sio mmoja, wawili wawili, na kila kituo kina madaktari wawili.
Labda utuambie umri wa kuanza kuwalea hawa. Unajua kuna watoto wengine wazazi wao wanafariki wadogo kabisa.
Wapo wengine wadogo kabisa hapo kabisa,
Kwenye kituo chako mtoto mdogo kabisa ana umri gani?
miezi 6 na mwaka wanakunywa maziwa.
Na swala la dini, wanachagua dini au wana miongozo?
Hapa ndani hapo kuna Wakristo wako wengi. Tena siku moja niliona wakati ameposti miradi hayo, akasema mbona anasaidia Wakristo tu? Hapa ndani kuna Wakristo wengi kabisa. Wako zaidi ya Wakristo 200 na kitu kabisa.
Okay.
Na wala mimi siwabagui.
Okay. Kwa hiyo wanajichagulia wenyewe.
Wenyewe.
Okay.
Watu waamke. Unajua ulichokipata watu wanakikumbatia, wanafikiri chao chote, na ndio bahati mbaya ya binadamu, tunajisahau. Hili jambo la hawa watoto ni likubwa kweli kwa mtu anayeelewa. Unajua kuna wakati mwingine unaona kama sasa hivi mnavyoniuliza hapa, watatokea wenda wazimu huko wananiona mimi mjinga. Ana mtu ananitukana na mtu anasema vyote anavyoweza kusema, lakini natamani na yeye Mungu amfate aweze kuwachukua, kwa sababu wangepatikana watu 30 kwa Dar es Salaam kama mimi ninachokifanya, tusingeona watoto barabarani kabisa.
Labda swali la msingi liwe pengine tukiona hivi unafanya vitu vikubwa sana, ni peke yako au kuna watu baadhi wanakushika mkono kwamba Saidi ongezea hapo, ongezea?
Nikikwama naomba Israeli. Kwa Tanzania, Tanzania hamna kitu. Maneno mengi.
Tanzania hamna wa kukusaidia.
Hamna. Rai yako kwa matajiri wengine ni nini?
Hawawezi, sijui, lakini wao wenyewe. Kwa mfano kama sasa hivi tumepata, unaona kuna lori hapo ya Asas. Hao Asas, umeona lori yao hapo? Wametupa maziwa bure.
Okay.
Bure kabisa. Hilo lori zima maziwa bure. Hii ni urafiki. Unaona eh?
Kwa kwako na Asas.
Faraji, unaona Faraji?
Faraji.
Ametupa maziwa bure. Hata mimi hatujatoa. Na tumepewa na maji bure.
Ujumbe wako kwa watu wengine ambao kama unavyotamani kwamba waguswe wasaidie, kwa sababu wewe unataka wasaidike watoto, si ndivyo? Ujumbe wako kwa watu wengine wenye uwezo kama wako,
Hapa leo tutawaombea dua watu, Mungu awashukie, wasaidie.
ili wasaidie wengine.
Wasaidie wengine.
Asante sana.
Karibuni tena basi.
Asante.
Haya. Mwaka kesho mwezi wa 3 vyote vitakuwa vimeisha.
Vyote 8.
Vyote.
Kwa hivi hivi.
Hivi hivi.
Ramani hii.
Hivi hivi. Nasema kila siku. Naomba Mungu asinichukue sasa mpaka nimalize. Na nikimaliza Mungu akipenda kunihifadhi aendelee kunihifadhi. Lakini naomba Mwenyezi Mungu asinichukue mpaka nimalize.
Asante sana.
Karibuni bwana.
Naitwa Aisha Sudi Ramadhani, ni msimamizi wa kituo ambacho kinadhaminiwa na Bwana Lugumi, na hii ndio nyumba yetu ambayo anatujengea.
Umeanza kusimamia kituo hiki kwa muda gani?
Yaani ulezi wa watoto ndio unachomaanisha. Ni muda mrefu sasa, karibia miaka 20 na lakini kwa tuseme kwenye usajili labda wa serikali ipo zaidi ya miaka 15 hivi.
Miaka 20. Na Mzee Lugumi ameanza kukudhamini kwa muda gani?
Kwa hiyo Lugumi alikuwepo wakati fulani, lakini baadaye akaja akawa alikuwa amepata changamoto zile zilizotokea kidogo, lakini baadaye akawa amerudi na ametukumbuka sisi watu wake ambao huwa tunamuombea dua, Mwenyezi Mungu anambariki katika mambo yake. Yaani watoto, nikimaanisha watoto ndio anamuombea.
Na kipindi hicho ambacho unasema alikuwa amepata changamoto, hali ilikuwaje kwako ambaye ulikuwa ushazoea kupokea msaada kutoka kwake?
Unajua kawaida ya kazi za kulea au masuala ya kimungu huwa yanalindwa sana na Mungu. Kwa hiyo haikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu watu wapo, wanakuja, wanatupa mkono hivyo kidogo kidogo, japokuwa ilikuwa ni changamoto. Nakumbuka sisi tunaishi katika nyumba ya kupanga. Kwa hiyo tunamuomba Mungu kama akijaliwa hii nyumba ikikamilika, maana yake watoto wetu sasa watakuwa wamefaidika na matunda ya Bwana Saidi Lugumi. Yes.
Tunaambiwa kuna watoto 800 na hichi kituo kitachukua watoto 100. Mnatumia vigezo gani kuchagua mtoto yupi akae kwenye nyumba ipi?
Aha, sawa. Sisi watoto wetu, of course anavyosema na watoto 800 sio watoto wa kituo kimoja, ni watoto wa vituo mbalimbali. Kwa hiyo ukisema tunatumia kigezo gani, vigezo vyetu sisi tunavyovitumia vinatokana na sisi unajua tuko chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kwa hiyo sisi vigezo vyetu ni kwamba tutaletewa mtoto ambaye ana uhitaji na afisa ustawi wa jamii wa kata.
Kwa maana kwamba lazima akamilishe vigezo kwamba labda ni yatima, wana uhitaji, wana matatizo au wana changamoto za kijamii, ndio tunamchukua. Hatuna yale masharti kwamba huyu anatakiwa awe hivi au very smart, very bright, hapana. Tunachukua watoto wote kwa sababu wote ni kutoka katika jamii.
Na mgawanyiko wa kiumri unakuwa
Kiumri of course tunachukua kuanzia umri 0 mpaka miaka 6. Tunajua unamnacha mtoto akiwa mdogo. Nikichukua mtoto mkubwa maana yake ana some behaviors, some things ambazo anaweza akazi implant kwa watoto nikapata shida katika ulezi. Lakini nikimnacha akiwa tokea mdogo inakuwa ni nzuri.
Mnakutana na changamoto gani?
Ha? Rudia swali lako, sijakusikia vizuri.
Kwenye nyumba mliopanga.
Nyumba za kupanga kawaida changamoto ni kodi, changamoto ni mazingira yenyewe, changamoto unaweza ukakuta umepanga. Kwa mfano hapa tulikuwa tumepanga Sinza, lakini mwenye nyumba akawa amefariki. Kwa hiyo tulikuwa tumehama, lakini kwa kuhama unajua sisi ni taasisi, lazima uhamaji kidogo it take time, it take nini. Lakini bado tulipo tunapanga ili tukisubiria ukamilifu wa nyumba ya watoto wetu.
na swala la dini, mnawakuzeje kwenye dini tofauti tofauti?
Sisi watoto of course, yeah, sisi tunaamini kwamba hakuna tofauti katika jamii.
Wanaamini zote ni za maana.
Tunaamini dini kubwa ni upendo. Kwa hiyo sisi hatuwabagui watoto katika dini zao na tuna categorize kutokana na majina yao. Yaani ukija wewe ni John, tunaamini wewe ni Mkristo. Kwa hiyo tuna Wakristo na Waislamu ndio major religions.
Wanaenda kanisani kama kawaida,
Wakristo wanaenda kanisani, Waislamu wanaenda msikitini.
wanapata vipaimara.
Wanapata kila mahitaji ambayo yanahusiana na dini zao. Yaani hatuna ubaguzi katika dini. Tunawalea dini zote na tunapokea dini zote, tunajua uhitaji hauna dini.
Neno lako la kuwakumbusha Watanzania kuhusiana na kusaidia watoto.
Mimi cha kuambia Watanzania ni kwamba kazi anayoifanya Bwana Saidi sio kazi ambayo anatakiwa kufanya tajiri peke yake. Yaani jamii zetu inabidi zijitoe na wajue kwamba watoto kama hawa wapo, wana uhitaji na wanahitaji kampani zao, wanahitaji ukaribu wao. Usije, sio lazima utoe chochote. Unaweza ukaja ukawapa mkono, wanafurahia. Lakini pia nataka kuwakumbusha tu wale jamii zilizotuzunguka waache kuwa label watoto. Yaani unakuta mtoto labda shuleni anapewa jina kutokana na anapotoka. Unajua ataitwa mtoto wa bibi, ataitwa nini, those things. Of course sasa hivi sisi hatuna changamoto hiyo, lakini tuliwahi ku experience kwa sababu tuna muda mrefu katika ulezi. Yeah, hicho tu ndio cha kuambia Watanzania.
Asante sana.
Asante. Ndio. Itaongeza kitu kikubwa sana kwa sababu kwanza tutakuwa hatuna changamoto ya kulipa kodi tena. Kwa watoto wetu watakuwa na amani na watoto wanajua kuna time ikifika time ile ya kutafuta kodi, mwenye nyumba anachachamana nini, watoto unaona wanaelewa kwa sababu. Kwa hiyo sisi pesa ambayo ingelipa kodi itafanya mambo mengine kama kuwalipia watoto ada, kama kuwanunulia nguo, kama kufanya vitu vingine na vitu kama hivyo.
Na unavyosema kwenye kulipa kodi, wewe unafanya biashara, labda unafanya biashara, unafanya nini ili kujikimu?
Unajua ukiwa na makao, sharti la kwanza la kuwa na makao lazima uwe unaweza kuafford kulea watoto. Yaani achana na hii misaada ambayo inakuja inatokea, lakini lazima uweze. Kwa hiyo sisi ni wajasiriamali, tunajituma, tuna vibajaji, tuna vipikipiki, tuna nini, tunafanya vitu kama hivyo ili watoto wetu wasi nani, hata ingetokea changamoto bosi labda ime nini, lazima uwe una nini. Lakini pia sisi tunasoma dua, kuna pahala tunaita tunaenda kusoma dua nini, ile kidogo kile kinawasaidia watoto wetu. Kwa tuna visosi vidogo vya income.
Asante sana.
Jitambulishe tena na kituo ambacho ulichoko.
Aisha Sudi, naitwa Aisha Sudi, natoka kituo cha Ijango.
Kituo?
Cha Ijango.
Mlikuwa Sinza?
Yes, of course.